Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Beki kiraka wa Simba Erasto Nyoni ameshaanza mazoezi mepesi kwenye uwanja wa Boko Veterans jijini Dar es Salaam ambako aliumia goti katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar na kulazimika kukaa nje wiki tatu, jambo lilomfanya akose mechi mbili za Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya AS Vita na Al Ahly ya Misri. Katika mazoezi ya Simba yaliyofanyika katika uwanja wa Boko Veterans, Nyoni alifika huko wenzake wakiwa wanaendelea na mazoezi na baadhi ya mashabiki wa timu hiyo waliokuwa hapo uwanjani wakipiga shangwe na makofi ya kumshangilia. Mara baada ya kumaliza, mashabiki hao walikuwa wakimshangilia, aliwapa mikono wote na kuwasalimia. Mara baada ya kumalizana na mashabiki waliokuwa wakimshangilia, aliwapa mikono wote na kusalimiana nao. Baada ya hapo, alisalimiana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wenzake kwa aina kumbatiana, huku wote wakionekana wenye furaha. Nyoni amesema namshukuru Mungu, naendelea vizuri, nimeshaanza mazoezi mepesi nikiwa mwenyewe na siku ambazo nilipangiwa na daktari nazimalizia wiki hii. Nadhani baada ya hapo nitajiunga na timu, maana kwangu naona maendeleo ni mazuri. Nipo katika hatua za mwisho za matibabu, nadhani siku tu nasubiri ya kuambiwa kuanza mazoezi na wachezaji wenzangu, lakini naendelea vizuri kabisa, tofauti na nilivyokuwa hapo awali niliporudi kutoka Zanzibar. Niliona mechi zote mbili, lakini siwezi kulaumu mabeki wenzangu. Kubwa ambalo naliona wenzetu wapo vizuri na waliweza kutumia makosa ambayo tuliyafanya katika mechi zote mbili. Kikubwa nadhani walimu wameyaona, kwa hayo ya kwenda kufanyiwa kazi. Haya ni maneno ya Erasto Edward Nyoni, mzee wa Ouagadougou, ambako alikuwa akizungumza baada ya kurejea na kuweza kufanya mazoezi peke yake, huku akiungana na wenzake katika mazoezi katika uwanja wa Boko Veterans, huku akijiandaa na mchezo wao, akati akizungumza nao na kuweza kuwasabahi kidogo, lakini hakuja kwa ajili rasmi ya kufanya mazoezi, alikuja kuonana nao, bado hajaruhusiwa kufanya mazoezi ya jumla pamoja na wachezaji wenzake. Kwa hiyo Erasto Nyoni huenda dakika yoyote na muda wowote akarejea kunako mazoezi moja kwa moja na akaanza kufanya mazoezi ambayo yatasababisha sasa ile safu ya ulinzi kuweza kudhibitiwa vizuri. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Subscribe, bonyeza kengele, baada ya hapo upate taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote.